Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mitandaoni. Bwana, tupo na Carry Mastory pamoja na mtoto wa Wolper Stylish. Hawa watu wa Mbeya inabidi mfanye vitu kwa uweredi na umakini mkubwa sana, kwa sababu mama mtu kasema kwamba iwe peji ya udaku au mtu yeyote atakayechukua picha ya mwanangu na kuandika kitu kibaya au akamtumia kwenye matangazo si ya kupata uzazi, anasema tutafikishana pabaya, tutafungana. Kwa kina Carry Mastory naamini kabisa wameshapata onyo mapema kabla ya kuanza kuposti, na mama akashasema, ndio maana maruhusu picha hizo zimeshapostiwa na watu wanachukua sasa hivi wanatumia. Sasa ukitumia kwenye matangazo ya mtoto mzuri si nini, umeteseka muda mrefu sana bila uzazi, sasa solution kwa nani nani, ukatumia picha ya mtoto wa Wolper, gereza linakuhusu, kashasema. Sasa Carry Mastory pia ameweza kuchukua picha ya katoto ka Wolper na kuja kuposti na kusema kwamba katoto ni kazuri sana kiukweli na kanafanana na mamake. Watu wengi wanasema kanafanana na mamake, wengine wanasema kanafanana na babake, kila mtu anakuwa na mtazamo wake, lakini kwangu mimi kachukua pote pote, kafanana na mama pia kafanana na babake. Carry Mastory kachukua hiyo picha na kuja kusema kwamba kumbe P ni mali hivi jamani, walikuwa wanamficha nini sasa jamani, au ndio surprise jamani? Katoto kenyewe kazuri, kana sura ya upole, mtoto kafanana na nani jamani huyu jamani, baba au mama? Huyu ni Carry Mastory anauliza, kafanana na nani jamani, baba au mama? Kumbe P ni mali hivi, walikuwa wanamficha wa nini sasa jamani, au ndio surprise yenyewe hizi? Katoto kana sura ya upole, mtoto kafanana na nani huyu jamani, baba au mama? Baada ya kusema hivyo Carry Mastory, naona comment hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu wa kwanza anasema kwamba mimi naona kafanana kabisa na babake. Wanasema kwamba wewe unaendelea kucheza na jera sio? Mamake kasema atakayemuongea mtoto wake vibaya anaenda gerezani. Lakini hapa hajamuongelea vibaya, kamsifia. Wanasema kwamba ukimsema vibaya tu Carry Mastory unaenda kufia jela. Mama kashatoa onyo. Aha. Naona sasa hivi kila mtu anamuogopa mtoto wake kumuongelea vibaya. Kwa sababu anachotishia mwanadada huyu na Wolper, watu ambao walitumia picha zake zile za mimba wakaposti na kusema kwamba oh, mara si nini nini, ukitaka kujifungua mara uzazi, kwa kutumia picha za Wolper aliwaweka selo watu wawili. Kwa hiyo picha tu, imagine picha tu zile za Wolper akaweka watu ndani. Je, mwanaye ambaye amemwangaikia na watu walikuwa wanamcheka mara hawazai mara nini nini, alafu unakuja kutumia picha za mtoto wake kwenye matangazo yako ya biashara. Hapo amesema gereza linakuhusu moja kwa moja. Unasema kwamba taratibu kuna jela, lakini ukumbuke mamake ashasema. Wanasema kwamba tunawakumbusha tu, ukijaribu tu kumwataki mtoto ni jela. Wanasema kafanana na mama sana, sio kama kafanana na mama. Wanasema huyu mtoto kafanana sana na mamake. Huyu sema kafanana na mamake, huyu kasema kafanana na babake. Wanasema kwamba mama P kajizaa mwenyewe, kafanana naye mno. Wolper kafanana huyu mtoto wake sana. Wanasema kwamba mimi namuona babake mtupu. Wanasema kwamba watu wanaogopa jela jamani. Da, hamna anayemtukana hata mmoja. Sasa umtukane mtoto mdogo kakosea nini jamani? Hata kama sio kuogopa jela, unamtukana mtoto mdogo kama P, mtoto wa Wolper anajua nini? Hata kama alikuwa analingana na Tiffah, anajua nini? Unaanza kumtukana, unamdhihaki. Sio vizuri jamani. Hata kama unamtukana basi mtukane mzazi wake na sio mtoto mdogo. Kuna mtu anasema kwamba mtoto mwenyewe ana jina baya, si Pascal ndo nani jamani? Sio baya. Hakuna mtu hapo, hakuna jina baya. Inategemea na tuna wenyewe wa familia ilikaa ikakubaliana tunamuita jina hili, wenyewe walipenda familia kama familia. Kwa hiyo ukiona ni baya ni kwako, na wewe utazaa kwako utampa jina lako, jina ambalo unaliona ni zuri. Unasema kama ni ushamba na ulimbukeni, nani asiyekuwa na mtoto tena piskali, jera inakuhusu wewe. Unasema kwamba ukimsema vibaya tu jera. Unasema nusu kwa nusu, mama na baba. Unasema Carry Mastory, da hivi mbona leo maneno mazuri tu, au unaogopa jela? Kweli Wolper ni kiboko kwa wambea wote. Naona hakuna yeyote ambaye anatukana au anaandika kitu kibaya kuhusiana na mtoto huyu. Unasema kama mama mtupu hapo, kwa kweli mama kajizaa. Unasema anafanana na Harmonize, uzuri hadi kila kitu. Mti wa ndimu unavozaa na maembe. Jamani, watu na mambo kwamba anafanana na Harmonize uzuri hadi kila kitu, mti wa ndimu unavozaa maepo, kwamba Harmonize ndio kafanana. Utafungwa wewe, atakufunga mimi nakwambia kama utani, maana mama mtu kashatoa alert. Yeyote atakayemwongea mwanae vibaya Ndugu zake, ndugu wa yule mtu ambaye amemsema vibaya Mtambalike Mbuya, anaenda kukufunga. Naweza kufunga hata miaka hata 10. Wewe shangaa unawekwa ndani. Wasema kama ongeeni upuzi mshtakiwe, kila page leo kusifia tu. Chezea Jacqueline Wolper wewe, hakuna anayemuongelea vibaya mwanae. Wanasema kwamba mmezoea kuwakandia watoto wa watu, sasa mchezeni Jacqueline Wolper muone cha mzee Mtemakuni. Kashawatishia wenyewe, mnaanza kusifia kila mtu, oh mtoto mzuri, oh mtoto, kumbe uzuri gani? Unapingana na Wolper, anasema uzuri gani, utapelekwa selo. Sasa kama mbona mtoto kama ni wa kwetu hivi Konde Gang jamani, unaambiwa ukimsema vibaya huyu mtoto mkono wa serikali unakupiga makofi. Nimecheka. Sema Wolper ana mtoto mzuri, sema baba yake anaweza kuwa ni Harmonize, maana kana mashavu kama ya mjomba wake Nchumali. Tayari nyie ndio Wolper anawataka watu kama nyie. Ataweka ndani na bila huruma na hakuna mzamana. Unasema kwamba kafanana na baba yake. Unasema kwamba amezindua mtoto jamani, da nchi hii. Ni kwamba amezindua mtoto, maana siku nyingi alikuwa hatujamuona hadi 40 yake mara nini, lakini leo wameamua kumtoa nje. Kwa huyo anasema kwamba wamezindua mtoto, zamani walikuwa wapi kumtoa? Wanasema kama kafanana na mimi kabisa. Wanasema kwamba hatimaye leo tumemjua P na bado Rola wa Tunda na G wa Ruru. Kwamba hatujamuona Lora wa Tunda na G wa Ruru. Wanasema kwamba si umepewa onyo posti jamani, acheni. Wanasema kama maswali unajiamini mapema, jela sio mchezo. Lakini sio, amesema kumposti kwa kumtukana mtoto wake kwenye page yote ya udaku, lakini kama unamsifia hapo sio mbaya. Wanasema kwamba kasema hataki shobo kwa mtoto wake. Oho, cheza uje ukaweke segelea, endelea tu weka mastori. Wanasema kwamba hapo ni mwendo wa kumwaga sifa tu, ukijichanganya tu inakula kwako. Huyo ndio Wolper kashaamua kazi. Unasema kwamba baba yake ndo anafanana sana mtoto. Anasema kwamba sura ya upole kwa kweli anayo, tuseme uongo. Sema pia alikuwa anafaa kuwa Paskalia. Anasema kwamba huyu mtoto atakuwa Makonde. Hilo shavu tazani ni Harmonize ama walichangia, huenda na Harmonize ana hisa zake humo kwa huyo mtoto. Naweza kwamba wacha tusubiri mpaka avunje chungu ndio tutajua kafanana na nani. Nasema kazuri kwa kweli, kana afya nzuri, kako poa kabisa, mimi nimekapenda. Wewe sijui una maoni gani? Uweko mtokose mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi fanya kusubscribe na usisahau kutani on notification kujipatia taarifa zote kwa wakati.